Mwambie Mungu asante kwa ajili ya siku hii ya leo, na Mungu aseme na moyo wako. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako na matendo yako ya ajabu asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ni siku ya kipekee ya maombi umeifanya peke yako. Umetuita katika wito mkuu kuingia katika nyumba hii, lakini unalituma neno lako upate kusema na mioyo yetu. Asante. Uhimidiwe kwa ajili ya sadaka maalum na maombi ya kipekee siku ya leo. Uzikubali dhabihu zetu na sadaka zetu, e Bwana. Utukubali watoto wako asubuhi ya leo. Utubarikie Mungu Mwenyezi, wewe unayefanya njia mahali pasipokuwa na njia, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi. Mungu awabariki wote. Na sasa naomba fungua neno la Mungu pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 21. Niruhusu nisome kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 19. Mwanzo ule mlango wa 21 mstari wa 14 mpaka wa 19. Na mimi nawatangulia kusoma tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ibrahimu akamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akafumbua macho. Mungu akamfumbua Hajiri macho. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Amen. Baba, asante kwa ajili ya neno lako asubuhi hii tena, na uhimidiwe kwa sababu wewe ni Mungu unaishi, unamiliki na kutawala, na unatupenda upeo. Useme na mioyo yetu, utubarikie Mungu Mwenyezi, ulitume neno lako lisikurudie bure. Pokea sifa na utukufu na heshima. Hata sasa ninakiri wewe ni Mungu, tena ni Ebeneza. Yatosha, ulibariki kanisa lako, hadhara hii kubwa, umati huu mkubwa namna hii uliokutanika asubuhi ya leo. Uzikubali roho hizi, e Bwana, na ziwe na thamani mbele za uso wako, hapo utakapopenda kusema na mioyo yetu na kujibu maswali magumu yale ambayo tunajiuliza pasina majibu. Asante kwa sababu unapenda kusema nasi, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo kimsingi ninahubiri na sifundishi, na ninahubiri kwa dakika chache kwa sababu ya kuruhusu maombi yetu yafanyike, na maombi ya kipekee sana leo. Tuna maombi na ndani mwangu nasikia mzigo wa kipekee sana kwa ajili ya maombi ya siku hii ya leo ambayo Mungu atatenda kitu katika maisha kwetu. Katika semina yetu leo ni siku ya 36 na tunalo neno kuu la kubeba maono. Biblia inasema usiasi yale maono ya mbinguni. Kichwa cha semina yetu kinasema usiasi yale maono ya mbinguni. Na katika neno kuu Katika kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wa 11, Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Mabibi na mabwana, tumeangalia katika chapter au katika sura inayosema unganisha maono yako na madhabahu ya Yehova Yire. Unganisha maono yako. How to hold your vision. Namna gani unaweza ukashika maono yako? Tupo kwenye kichwa kinachosema moja ya namna ya kushika maono yako au ya kutembea na maono ambayo Mungu amekuwekea katika maisha ya kwako, au kupata implementation, kupata uwezo wa kutimiza malengo katika maisha ya kwako, ni pamoja na kuunganisha maono yako na madhabahu ya Jehova Yire. God will provide himself. Asubuhi ya leo tunataka kuendelea na hapa. Jana tulizungumza habari ya Hajiri na tukazungumza juu ya economic shift, na tukasema namna ambavyo maji ya kiriba yalipokwisha ndipo Mungu alipozibua maji ya kisima. Na tukasema kila mara tunapopata mtikisiko wa kiuchumi kwa namna yoyote ile, wataalam wa religious economy tunasema hiyo ni economic shift, ni mahali ambapo tunahama. Na jana tulipata nafasi ya kipekee pia pamoja na maombi. Lakini leo tunataka kuendelea mbele, na mstari ninaotaka kusimamia asubuhi hii ya leo ni ule ambao Mungu anamwambia ondoka ukamuinue kijana. Mungu anamwambia Hajiri, ondoka ukamuinue kijana mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akajaza kiriba cha maji. Kijana hapa ni maono. Na hapa tuna neno pekee ambalo ni ujumbe wetu asubuhi ya leo unaosema mguso wa ajabu uliofumbua macho ya Hajiri akaona kisima katikati ya jangwa. Mguso wa ajabu. Nasema ni mguso, sio mguso peke yake, mguso wa ajabu uliomfumbua Hajiri macho akaona kisima katikati ya jangwa. Na hapa ndipo tunapozungumza juu ya kauli mbiu au theological idea inayosema believe in divine provision. Amini katika uwezo wa kipekee wa kimungu wa kuwezesha au uwezeshaji wa kipekee wa kimungu katika maono ya kwako. Believe in divine provision. Mguso wa ajabu, na hasa hicho kitu, mguso wa ajabu uliomfumbua Hajiri macho akaona kisima cha maji katikati ya jangwa. Mabibi na mabwana, Hajiri alipokwisha kukutana na mateso ya kiu katikati ya maisha yake na katikati ya jangwa, na pale alipokosa uwezo wa kuendelea na safari, akamshika kijana akamweka chini ya kijiti kimojawapo, akamtupa mtoto akamwacha hapo, na yeye akaondoka mwendo wa mtupo wa jiwe, akisubiri na kutazamia ya kwamba mtoto atakufa na wala hawezi kupona. Biblia ninayosoma inaniambia malaika wa Bwana alisikia kilio cha mtoto pamoja na Hajiri, maombi yao akayasikia. Na hapo ndipo malaika wa Bwana akamwambia Hajiri, usiogope, Mungu amesikia kilio cha kijana huko aliko. Mabibi na mabwana, maono yanapiga kelele. Hakuna maono yanayonyamaza. Na ndio maana kila kitu ambacho unatamani kukifanya kitarudia na kurudia na kurudia, kwa sababu maono yanapiga kelele ndani ya mtu. Na maono yanayopiga kelele, sauti ya maono yako pia si kwamba yanaingia kwenye masikio yako peke yako, yanaingia pia kwenye masikio ya Jehova. Sijui kama kuna watu wenye maono hapa ambao wana provision, wana vision. Kila vision ina kelele, na kelele ya vision haiishii kwenye masikio yako wewe kama mtu ambaye umebeba hayo maono peke yako. Yanakwenda moja kwa moja katika sauti ya Mungu, katika masikio ya Mungu wetu. Na Biblia inasema hapa, Hajiri alipokwisha kulia na mtoto alipokwisha kulia, hapo Mungu akasikia sauti ya mtoto na sauti ya Hajiri.
Na malaika wa Bwana akamwambia, nenda kamuinue kijana. Na hapa nataka niseme hivi, asubuhi ya leo kwa namna ya kipekee na ya tofauti, kama nilivyosema jana, pengine kuna mambo ambayo umewahi kuwaza au kufikiri, lakini kuna mengine ambayo umeanzisha na imetokea economic shift kwako. Kuna kipindi ambacho unapitia hakina tena mtiririko wa fedha zile, kuna vitu ambavyo vimestack. Huyo ni kijana ambaye anataka kufa, kwa sababu maono yako ni kijana asubuhi ya leo. Maono ya kwako ni Ismaili wako asubuhi ya leo. Na jana nilisema na leo ninasema tena, kabla Ismaili wako hajafa, acha malaika wa Bwana asimame hapo katikati. Na mimi ninasema hakuna Ismaili wa mtu yoyote hapa ambaye atakufa kwa jina la Yesu. Kama ni Hajiri wa ibada hii, ungepiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Hayo makofi hayatoshi, piga tena ya shangwe. Biblia inasema ondoka kamuinue kijana. Na mimi ninasimama hapa nasema ondoka kamuinue kijana asubuhi ya leo. Biblia inasema Hajiri akaenda akamuinua kijana, akamshika kwa mkono wake. Sijui kama nikusomee hilo andiko upate kuelewa sawa sawa. Biblia inasema ondoka ukamuinue kijana ukamshike mkononi mwako. Na Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Na hapa tuna idea tunasema how to hold your vision. Na mimi ninakwambia maono ulio nayo, huyo tunamuita ni kijana asubuhi ya leo. Maono yako sio mkongwe, maono yako sio kitu ambacho kini write off. Maono yako ni unique, maono yako yana nguvu, maono yako ni kijana. Na mimi ninasimama hapa asubuhi ya leo ninasema ondoka kamshike kijana, kamshike sawasawa. Ondoka kamshike mkononi mwako, maono yako yashike mkononi mwako. Sijui kama kuna watu wanaosema ninaisikia sauti inayosema na moyo wangu. Haijalishi kuna mambo ambayo yalikuwa yamekufa, haijalishi kuna mambo ambayo kwako yalikuwa changamoto, lakini asubuhi ya leo kwa namna ya kipekee tunaamua kushika kijana sana kwenye mikono ya kwetu. Wako wapi watu ambao wananielewa asubuhi hii? Wangepiga makofi ya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie maono yako ni kijana. Shika kijana, ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa maono ulionayo hayaishi kwenye familia, hayaishi kwenye kijiji, hayaishi kwenye kitongoji, ni ya kimataifa. Na Biblia inasema ni mataifa makubwa. Sijui kama kuna washindi hapa asubuhi ya leo wanaosema ni ibada ya kipekee, ninamshika sana kijana. Piga makofi ya shangwe. Ukiniona ninahubiri kama mwenda wazimu, nimeamua kushika kijana wangu sana mkononi mwangu, kwa sababu ninajua ndani ya huduma na mafuta Jehova alionipaka sio ya familia peke yake, sio ya usharika wa Kariakoo peke yake, ni kwa mataifa na madhabahu na madhehebu kibao, na Wakatoliki tukiwemo na Wapentekoste. Tusijui kama tunaelewana asubuhi ya leo. Wako wapi watu ambao wanasema ninaamua kushika kijana sana? Kama kuna kijana alikuwa anakufa, kuna biashara ilikuwa inakufa, kuna vitu vilikuwa vinakufa, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia ninyi wote mpaka kule nyuma, tafadhali sana, hakuna kitu kinachokufa. Inua kijana wako tena. Wanaoinua tena, wanaoshika maono yao kwa upya, wangepiga makofi ya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, piga na vigelegele, piga kama mbao. Nasema Ismaili wako hatakufa, kijana hatakufa, maono yako hayatakufa, mipango yako haitakufa, maisha yako hayatakufa, kazi zako hazitakufa, project zako hazitakufa, vision ulionayo haitakufa. Kama kuna washindi wangepiga makofi na vigelegele. Haleluya! Piga tena kama mbao. My God, my Lord. Biblia inasema Hajiri akaenda, anakwenda kumuinua kijana, lakini bado hana maji ya kunywa. Anakwenda kumuinua kijana, lakini hana maji ya kunywa. Na mimi nataka nikwambie, unapokwenda katika vision ambayo Mungu amekutuma kwenda, Wewe usijiulize ulize maswali, nenda ukauone mkono wa Bwana. Kama wale wanawake ambao walikwenda wakakuta jiwe limeviringishwa. Na mimi nataka nikwambie, unaweza ukauliza maswali kama Musa, lakini Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliye na majibu ya dunia na mbinguni na kuzimu. Kama kuna washindi ungepiga makofi ya shangwe. Biblia inasema akaondoka kwa imani Hajiri, akaenda kumuinua kijana, anamshika mkononi mwake. Once anapomshika mikononi mwake, mstari unaofuata Biblia inasema Mungu akamfumbua macho, akaona kisima katikati ya jangwa, akaona kisima cha maji. Mungu akamfumbua macho, naye Hajiri akaona kisima cha maji katikati ya jangwa, akaenda akakijaza kiriba, akamnywesha kijana. My God, my Lord, my, my, my. Na mahubiri yangu asubuhi ya leo ni mguso wa ajabu uliogusa macho ya Hajiri, ukafumbua macho ya Hajiri, akaona kisima katikati ya jangwa. Mabibi na mabwana, kabla sijahubiri, ngoja niseme hivi. Ni jangwa lile lile, ni mahali pale pale, ni kijana yule yule aliyekuwa anakufa, mahali pale pale ambako kiriba cha maji kiliishia. Mungu hakumwambia Hajiri, ninakuondoa hapa jangwani nikupeleke mahali pengine, labda kwa helikopta au kwa ndege au nitume malaika wakunyakue, lakini ni mahali pale pale, jangwa lile lile, nyakati zile zile, jua likiwaka pale pale. My God! Na mimi nataka niseme mahali pale pale palipokukatisha tamaa ni hapo hapo ambako Jehova atakuinua napo. Kama kuna washindi wangepiga makofi ya mbao. My God, my Lord. Kile kilichonisukuma asubuhi ya leo, kile kinachonisababisha kuandaa ibada hii ya maombi na sadaka maalum, kile ambacho kimenipa kusimama katika ujumbe huu unaosema kujiunganisha na madhabahu ya Jehova Yire, kile tunachosema believe in divine provision. When we talk about divine provision, ni ile nguvu ya kimungu ya ajabu isiyotafsirika ambayo iligusa macho ya Hajiri. Na asubuhi ya leo nataka niseme ule mguso wa ajabu ndio nimeujia kwenye nyumba hii. Tofauti yangu na mtu aliyelala nyumbani asubuhi ya leo, nimekuja kutafuta huo mguso wa ajabu, my God, my Lord, unaoweza kugusa maisha yangu, unaoweza kugusa macho yangu. Nataka nikwambie, dhiki zipo, jangwa lipo, ukame upo, lakini ninachokitafuta ni mguso wa ajabu. Nisaidie kuwapiga watu wawili watatu, waambie ninachokitafuta asubuhi ya leo ni mguso wa ajabu. When we talk about divine provision, nasema juu ya mguso wa ajabu. Mabibi na mabwana, kuna kitu kilichogusa macho ya Hajiri. There is something very unique. Kuna kitu kilichogusa macho ya Hajiri, na hicho kitu ndicho ambacho kinanitofautisha mimi, kitakutofautisha wewe na mtu mwingine. Sijui kama kuna watu wanaonielewa asubuhi ya leo. Nisaidie kushika watu wawili mkono kabisa, kiupendwa na kirafiki. Mwambie kuna kitu. There is something. Mwambie kuna kitu. Na kile kilimenileta hapa alfajiri ya leo, Mchungaji Mwambeta, ni hicho kitu. Kama nimebeba sadaka, ni hicho kitu. Kuna kitu kiligusa macho ya Hajiri. Haiwezekani katika jangwa ambalo ameshatupa na mtoto, hapo hapo kwenye hilo jangwa aone chemichemi katikati ya maji. There is something, there is something. Kuna kitu ambacho, kuna kitu, na hicho kitu ndicho ambacho ninahubiri saa asubuhi ya leo. Divine changes. Wako wapi washindi? Piga makofi kama mbao. Sijui kama nina washindi kwenye ibada hii, watu wanaosema kuna kitu ambacho nimekijia. Mabibi na mabwana, when we talk about divine provision, divine provision ni hicho kitu kilichogusa macho ya Hajiri katikati ya jangwa, akaona maji alipokuwa amekwisha kutupa mtoto mbali akitegemea kufa. Na mimi nasema kwenye madhabahu hii Na kitoke kitu kiguse macho ya kwako, yale ambayo yameona woga, yale ambayo yameona mashaka, yale macho ambayo yameona mashaka, yameona misiba, yameona mauti, yameona msiba wa maono, umeona msiba wa biashara, umeona msiba wa maisha ya kwako. Macho yale yale yaliona jangwa, macho yale yale yaliona kiriba cha maji kikiwa kimeisha, macho yale yale yaliona futi 10 za ulimi wa mtoto akifa, macho hayo hayo yataona chemichemi ya maji. Wako wapi washindi wanaosema ni macho haya haya? My God, my Lord, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia ninyi wote mpaka kule, acha Mungu aguse macho yako kwa upya. Uoni wa macho yako uguse kwa upya, maisha yako yaguswe kwa upya, maono yako yaguswe kwa upya, mtazamo wako uguswe kwa upya. Ninatangaza ama kwa kutoka madhabahu ya Jehova, focusing shift in the name of Jesus. Macho yako yahamishwe kutoka kuona mauti ya mtoto mpaka kuona future ya kwake. Wanaopokea, nasema tena pokea, nasema tena pokea, nasema tena pokea. Piga kelele, sema haleluya. Mabibi na mabwana, napiga kelele, nasema kuna kitu jamani, nasema kuna kitu, kuna kitu kilichogusa macho ya Hajiri. Kuone kindo kile fungwa mesoa Hajiri mwinjilisti Hilda, kuone kindo kile paya mesoa. Kuna kitu kiligusa hayo macho, na mimi ninatamani asubuhi ya leo ile nguvu ya kimbingu iliyomgusa Hajiri acha iguse maisha ya kwangu. Potelea mbali, nilikuwa nimekata tamaa. Potelea mbali, nilikuwa nimevunjika moyo. Potelea mbali, nilikuwa natarajia mazishi na ibada ya kuzika maono yangu, lakini kuna kitu kinapakwa kwenye macho ya kwangu. Wako wapi washindi wanaosema Jehova nipake asubuhi ya leo? Nasema kuna dawa asubuhi hii, kuna dawa. Kwenye kitabu cha Ufunuo Biblia inasema ninyi ni vipofu, ni uchi na mna njaa. Heri kwenu kama mngeniuliza mimi Mungu wa majeshi, ningewapaka macho yenu dawa ili mpate kuona sawa sawa. Na mimi nimekuja kwenye madhabahu hii, nauliza dawa, nauliza dawa Mwambeta, nauliza dawa. Macho yangu yameona woga, macho yangu yameona hofu, yale niliyotazama yamenitisha. Asubuhi ya leo ninataka lenzi ya macho yangu ibadilishwe. Wako wapi watu wanaosema acha mbingu zibadilishe muono wangu? Muono wako lazima ubadilike, muono wako lazima ubadilike, mtazamo wako lazima ubadilike, maisha yako lazima yabadilike. Inua mikono, piga makofi, sema haleluya. Kuna kitu tukija kwenye ibada, tukiamka alfajiri, tukikimbia saa 10 za usiku, tunatafuta hicho kitu kindocho, hicho kitu kilichogusa macho ya Hajiri. Hebu nisaidie kumtukuza jirani yako moja. Hicho kitu kilichogusa macho ya Hajiri, kikamuondoa kwenye kiu ya mauti, kikamuondoa akaona maji ya kumpa kijana mtoto wake wa kwanza aliyekwisha kumtupa, aliyekuwa ameshamtupa. Hicho kitu kindocho kile paya meso, hicho kitu kilichogusa macho ndicho ambacho ninatamani asubuhi ya leo kwa maombi na kwa sadaka. Wako wapi washindi wanaonielewa? Piga makofi kama mpao. My God. Mwambeta, ningejua Kinyakyusa ningesema hicho kitu kwa Kinyakyusa ni kitu gani? Hicho kitu kindojo kile paya mesoa Hajiri kaona, kindojo kile ruo mesoa Hajiri, hicho kitu kilichogundua macho, kilichofungua macho, hicho kitu, that is the divine provision from heaven. My God, my Lord. Kama kuna washindi wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Kama ningekuwa ninafundisha ningesema tumezungukwa na fursa everywhere. Mahali tulipo pana kila kitu, lakini shida tunahitaji kitu cha kufungua macho ya kwetu. Sijui kama kuna mtu ambaye ananielewa sawa sawa. Nasema kwenye maisha yako umezungukwa na fursa nyingi. Mungu hakuleta chemichemi, alifungua macho ya Hajiri akaona chemichemi katikati ya jangwa. Kwa hiyo mahali ulipo pana kila kitu. Wako wapi wanaamini pamoja nami?
Nasema Dar es Salaam hii hapa ulipo pana kila kitu. Kwenye elimu yako hapo hapo ulipo pana kila kitu. Ninataka uguse madhabahu asubuhi ya leo. Nataka kuguswa na mguso wa madhabahu. Ninahitaji mguso wa kimbingu. Piga vigelegele, piga makofi, sema haleluya. Sanjicha yelora woneka fara wayako riswe wachiwa wone mapatagala uyana uha ulura ngusha. Hamjaelewa? Kama hamuelewi, acha mhubiri aelewe peke yake. Haleluya. Acha nielewe peke yangu. Nasema kuna wakati ambako macho yanaona uoga, macho yanaona hofu. Sangi cha yelora wone kafara ilimesoa uu wakaona ni uou. Wakati macho yanapoona shida, wakati macho yanapoona mateso, macho yanachokiona yanakiogopa. Na mimi nataka nikwambie kile ambacho uliingia nacho hapa, macho yakiogopa kama Hajiri, utaondoka ukiwa huogopi. Wako wapi washindi ambao wanasema macho yangu yatiwe nguvu asubuhi ya leo, macho yangu yatiwe nguvu asubuhi ya leo? Sijawaona washindi wanaoweza kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Nasema maono yako lazima yabadilishwe. Inua mikono, piga makofi, sema haleluya. Mwanga mkuu ujao ugeuze nia ya maisha yako. Mwanga mkuu ujao ubadilishe njia zako na mapito yako. Mwanga mkuu ujao ukuinue kwa upya katika maono ulionayo. Mwanga mkuu ujao, na mimi ninasema katika giza na itoke nuru kwa jina la Yesu. Katika mauti na utoke uzima katika jina la Yesu. Katika umasikini na ufukara na utoke utajiri kwa jina la Yesu. Katika mahangaiko na itoke amani. Wanaopokea tena, nasema pokea, nasema pokea. Piga makofi ambao, piga, sema haleluya. Kuna kitu kilichogusa, kuna kitu kilichogusa, kuna kitu kilichogusa macho ya Hajiri. Hebu wewe Mnyakyusa, nimeongea mno Kichaga. Hebu we. Hebu tuambie Kinyakyusa. Kuna kitu kilichogusa macho ya Hajiri, hicho tu. Sitaki kitu kingine. Nini?
Marafyale akuparamasi. Ukete, kuna wangi batikuketa.
Ndio.
Haleluya. Uone mahali ambapo wengine hawaoni. Haleluya. Kama macho ya Ibrahimu yalivyomuona mwana-kondoo, ona mwana-kondoo kwenye kichaka.
Hallelujah. Yes. Come on.
Kabla hapo Ibrahimu hakuona, lakini saa ya sadaka akaona.
Yes.
Pewa kuona. Keta kubutali, keta kubutali, keta pabangi batikuketa.
I call on.
Ona mahali ambapo wengine hawaona. Beyond the normal, zaidi ya mipaka. Ona zaidi ya mipaka, ona zaidi ya mipaka, ona zaidi ya mipaka.
Yes. Yes. Kuone kiloneka.
Pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso.
Pokea. Pokea.
Funguka kwa jina la Yesu.
Pokea.
Efata, efata, funguka kwa jina la Yesu.
Yes.
Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Ona zaidi ya mipaka.
Sasa Ibrahimu alienda mpaka kwenye hilo pori, akajenga madhabahu, hajaona mwanakondoo. Akamshika mtoto wake akamfunga, hajaona. Wakati wa sadaka, hicho kitu kindocho, hicho kitu kikagusa macho yake,
Nguso, nguso.
akaona. Na mimi nakutangazia, wakati wa sadaka there is power.
Yes. Uone, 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 uone kwa jina la Yesu.
There is power. There is power. Unapoisogelea madhabahu ukapate kuona wako wapi watu ambao wanasema God will provide himself.
Uone kwa jina la Yesu.
God will provide himself.
Pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso.
God will provide himself. Simama kwa miguu yako.
Jehova, likiweko jambo la kulihakikisha, ulihakikishe na hili Jehova.
Tunataka kuomba. Tunataka kuomba. Praise and worship.
Baba, likiweko jambo la kufanya asubuhi ya leo, ufalme wako ufanye kwenye madhabahu hii Jehova.
Jesus, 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 Jesus. Yes.
Baba, likiweko jambo la mguso Jehova, uliachilie sasa na lipo Jehova, watumwa wako Baba tunapokea asubuhi ya leo.
Yes, Lord. Yes.
Haukulileta wakati mwingine isipokuwa asubuhi ya leo. Jehova, tufanye kuona, tufanye tuone vema, tutazame zaidi ambavyo hatukutazama kabla, tuone zaidi ambavyo hatukuona kabla. Baba, tupokee zaidi ambavyo hatukupokea kabla, katika jangwa lile lile, katika maeneo yale yale, katika njia ile ile, tuone Bwana, tuone tofauti.
Yes. Yes. Nataka uje hapa mbele na waruhusu ninyi mliofika hapa, nendeni mpaka kwenye kona ya madhabahu upande huu na upande ule kule, na watumishi wa Mungu watasimama huku karibu na madhabahu, na tunataka tuombe kwa namna kipekee. Nataka uguse kwa namna kipekee. Kuna dawa, kuna dawa.
Kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa,
Jesus.
kuna dawa, kuna dawa,
Tunaingia kwenye maombi. Hakikisha umepata kona yako na Mungu.
kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, Kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa.
Jesus.
Kuna dawa, kuna dawa.
Yesu ni dawa.
Kuna dawa, kuna dawa.
Piga kelele, sema kuna dawa.
Kuna dawa, kuna dawa.
Kuna dawa.
Kuna dawa, kuna dawa.
Yesu ni dawa.
Kuna dawa, kuna dawa.
Kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa. Yesu ni dawa.
Kuna dawa, kuna dawa.
Kuna dawa.
Kuna dawa, kuna dawa.
Hey, Yesu ni dawa ya kweli.
Kuna dawa, kuna dawa.
Yesu ni dawa ya kweli. Kunywa dawa.
Kuna dawa, kuna dawa.
Inawatangazia mataifa yote,
Jesus.
mnyweni dawa ni Yesu Kristo, inaponya magonjwa yote pia. Kuna dawa,
Kuna dawa, kuna dawa.
kuna dawa,
Kuna dawa, kuna dawa.
Yesu ni dawa ya kweli.
Kuna dawa, kuna dawa.
Kuna dawa,
Kuna dawa, kuna dawa.
kuna dawa.
Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa.
Piga makofi ya juu. Amen. Ongeza makofi.
Jesus.
Kuna dawa,
Kuna dawa, kuna dawa.
dawa ipo.
Kuna dawa, kuna dawa.
Kuna dawa, kuna dawa.
Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa.
Yesu ni dawa ya kweli.
Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa.
Inua mkono wako juu. Umeshikilia sadaka ya kwako, lakini hata kama hujaishika si neno, lakini hakikisha kwamba unarudia maneno haya na sala hii maalum inayoongozwa na msaidizi wa askofu Mchungaji Mwambeta. Naomba kutoka ndani. Baada ya hapo utapata nafasi wewe peke yako ya kusema mbele za Mungu. Nimekupa nafasi ya kuomba kwenye ibada hii ili upate nafasi ya kueleza yale maono makubwa uliyobeba unapohama kwenye maji ya kiriba na kuhamia kwenye maji ya chemichemi. We si mtu wa kawaida. Nataka uombe kwa namna kipekee. Mchungaji Mwambeta, ongoza watu hawa sala maalum.
Inua mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, asubuhi ya leo umeniita mwanao.
Jesus.
Mbingu zako Jehova zimeniwazia mema, na kwamba asubuhi ya leo nitaona tofauti, nitaguswa tofauti, nitatazama tofauti. Yale ambayo niliyaona nitayaona kwa upya. Yale ambayo Niliyatazama nitayatazama kwa upya. Asubuhi ya leo ninaalika, ninaita, ninalia, napiga kelele mbele ya uso wako kwa ajili ya maono yangu, kwa ajili ya maono yangu. Baba, katika jina la Yesu, najiunganisha na madhabahu iliyotenda kwa Hajiri, najiunganisha na madhabahu ya Jehova Jire iliyotenda kwenye mlima wa Moria, najiunganisha na macho ya mbinguni yaliyotazama yakaona kondoo, nami leo nione maono yakiinuka, yakinyenyuka, yakiendelea mbele yangu, nione kisima kisichoogopa wingi wa ndoo mbele yangu, nione muujiza niliyoungojea, niliyousubiria siku zote. Asubuhi ya leo ni asubuhi ya kwangu, ya kwangu, ya kwangu, ya kwangu, ya kwangu. Nakiri kwa kinywa changu mwenyewe, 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 kwa kukiri kwangu napokea sasa, napokea sasa, napokea sasa, napokea sasa. Baba, uniguse kama ulivyogusa wengine, kama ulivyomgusa Ibrahim, kama ulivyomgusa Hajiri. Napokea mguso wa moto, mguso wa moto, mguso wa moto, mguso wa moto, mguso wa Roho Mtakatifu. Napokea kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
Yes, Lord.
Biblia inasema katikati yenu amesimama msiyemjua ninyi. Katikati yenu amesimama msiyemjua ninyi. Na Mungu yuko tayari kukufanyia mguso wa moto.
Yes.
Mungu yuko tayari kukufanyia mguso wa moto. Pokea kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mguso wa moto.
Jesus, hebu inua sauti yako sasa mbele za Bwana. Inua tu sauti yako, piga kelele. Omba juu ya yale mambo makubwa, yale maono. Hebu tangaza economic shift. Hebu tangaza kuhama kiroho, kiakili, kiuwezo, kihisia, kifedha, kihuduma, kikarama na kipawa. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Piga kelele wala usinyamaze. Sema mbele za Mungu kwa damu ya Yesu Kristo, yale mambo, kile kitu, ule uweza, ule mguso uliofungua macho ya Hajiri, uliofungua macho ya Ibrahim. Oh, kwenye hiyo madhabahu, ile nguvu ya Mungu iko hapa.
Njoo,
Hiyo divine provision, a very divine provision.
njoo, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana.
Hiyo nguvu ya ajabu, huo mguso wa ajabu, huo mguso wa ajabu, huo mguso wa ajabu, huo mguso wa ajabu.
Yatosha kwenye jangwa hili, yatosha kwenye jangwa hili, yatosha kwenye jangwa hili, yatosha kwenye jangwa hili.
Hebu piga kelele, maono yako hayatakufa. Hebu piga kelele mbele za Bwana.
Tutazamishe sasa tuone kisima. Yatosha kwenye jangwa hili. Tumezunguka mno Sairi, tumezunguka mno Baba, tumezunguka mno, tumezunguka mno. Yatosha jangwani, yatosha sasa, yatosha sasa Baba, katika jina la Yesu. Tazamisha chemichemi, tazamisha visima sasa, tazamisha mafanikio ya maono, maono, tazamisha mafanikio, tazamisha ushindi kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea. Hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, hama. Toka maji ya chupa, toka maji ya kiriba, hama, hama kwa jina la Yesu, hama, hama kwa jina la Yesu, hama, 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 hama Kwa jina la Yesu. Sogea kwenye kisima, sogea kwenye kisima, sogea kwenye kisima, chota maji ya kisima, kamata maono yako, shika maono yako, shika maono yako. Hold your fishes, hold, hold them. Kamata, kamata, kamata maono yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utukufu hata utukufu, imani hata imani, ushindi hata ushindi, ushindi hata ushindi. Jangwa likuheshimu sasa, jangwa ligeuke kukutumikia, jangwa ligeuke likutumikia sasa. Nuru gizani, nuru katikati ya giza, nuru katikati ya giza. Jangwa lililokukataa kwa muda mrefu, lililokukataa kwa muda mrefu, likutumikie sasa, likutumikie kwa jina la Yesu. Jangwa lililokataa, jangwa lililokoma kwa muda mrefu, likutumikie sasa, likutumikie sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea, pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu, mahali pale pale, mahali pale pale paliposumbua maono yako, mahali pale pale, pale pale sasa pageuke na pakutumikie, pakufanikishe sasa. Uone heri juu ya jangwa hilo, uone kisima sasa, toka maji ya kiriba upewe kisima sasa. Pokea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, pokea, pokea kwa jina la Yesu,
Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa machozi ya kichungaji ya Bwana, kwa machozi ya madhabahu hii ya Mungu, ninawainua watoto wako asubuhi ya leo. Ninamjua mwanaume mmoja jina lake ni Ibrahimu, ambaye kama hukufungua macho yake mtoto angekufa na upanga, Isaka angekufa e Bwana. Ninajua habari za mwanamke mmoja ambaye anaitwa Hajiri, kama hukufungua macho yake mtoto wake angekufa na angekufa na kiu katikati ya jangwa. Hawa wote walikuwa ni vijana, hawa wote ndio walikuwa maono yao. Baba, ninamuombea kila mwanaume aliyeko hapa na kila mwanamke aliyeko hapa ambao wameona maono yao yanakufa, watoto wao wanakufa, mipango yao inakufa. Saa imefika Jehova, ile nguvu iliyogusa macho ya Hajiri, ile nguvu iliyogusa macho ya Ibrahimu, ile nguvu ya Bwana ikaonekane katikati ya watoto wako. Baba, gusa, gusa, gusa macho ya watoto wako, gusa maono yao, gusa njia zao, gusa mapito yao, gusa Bwana, gusa, gusa na uwezo wako, gusa kazi za mikono yao, gusa mipango yao ya muda mfupi na ya muda mrefu, gusa maisha yao. Kama si wewe Bwana, maono ya Ibrahimu yangepotea, maono ya Hajiri yangepotea, lakini ulipofungua macho kwa nguvu ya sadaka zao, hapo ndipo ulipoonekana uweza wako unakaa.
kwa jina la Yesu. Baba, Baba, tazama katika jina.
Wahamishe hawa watu kutoka kwenye family level, wapeleke kwenye uwezo wa kimataifa, wapeleke kwenye neema ya kimataifa.
Yes.
Gusa maisha yao asubuhi ya leo, wabadilishe Bwana, badilisha mtazamo wao, badilisha maisha yao.
Ndio Baba, ndio Bwana, ndio Baba, ndio ndio
Baba, onekana kwa dhabihu na sadaka. Baba, onekana katika maisha yao. Baba, onekana juu ya njia zao na mapito yao. Ni hawa ninaowaombea kwa maombi na machozi mengi ya Bwana, kwa maombi na machozi mengi Jehova, kwa maombi na machozi mengi ya Bwana, waonekanie katika maisha yao. Usikie kuomba kwetu, usikie kilio chetu, ukatutendee Bwana, katika jina la Yesu. Ule mguso wa ajabu.
Baba, katika jina la Yesu, katika mlima huu mwamba uzima, katika madhabahu hii Jehova ulioichagua, Mfalme, katika madhabahu hii Mfalme ulioichagua, katika madhabahu hii uliyopaka mafuta Jehova, tunaleta sadaka za watoto wako hawa Mfalme, tunaziunganisha na maono yao, tunaunganisha na maono yao, tunaunganisha na maono yao, kama Ibrahim alivyokutolea kwenye mlima wa Moria, Baba, katika jina la Yesu tunaunganisha sadaka zao pamoja na maono yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kama sadaka iliyofanya kazi kubwa kwa Kornelio, ifanye na sasa kama ilivyotenda, kama ilivyopasuanga, kama ilivyofungua.
Jesus. Wewe msorawe wa mana. Wewe msorawe wa mana.
Baba, ifungue, ifungue mahali palipofungwa pafunguliwe kwa nguvu ya sadaka.
Jesus.
Baba, kwa nguvu ya sadaka, kwa nguvu ya sadaka.
Jesus.
Baba, kwa jina la Yesu wa Nazareti, sadaka zao ziungane na machozi yao, ziungane na msiba wao, ziungane na maombi yao kwa jina la Yesu.
Oh. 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 Oh Bwana.
Tunaileta sadaka, ipige kelele, iwatetee, ipige kelele, iwatetee, ipige kelele, ipige kelele, iwatetee sadaka yao Jehova.
Oh Mungu. Watoto wetu Bwana. Watoto wetu Jehova. Oh Bwana. Kudhalilika kwetu Mungu, fedheha ya watu, mateso ya maisha haya, majukumu tuliyo nayo, e Bwana, ufungue macho yetu kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina.
Baba, katika jina la Yesu. Jehova,
Inua mikono yako juu. Wachungaji mlioko, muinue mikono yenu kuwabariki watu hao. Na wakati unapopokea baraka, nisikilize sawa sawa. Kuna mwanaume angeua mtoto, na kuna mwanaume ambaye mtoto wake angekufa na maono yake angekomea hapo. Ni Ibrahim, kama macho yake yasingefunguliwa kuona mwana kondoo. Ninajua habari ya mwanamke mmoja ambaye angeua mtoto na kumpoteza, na alishamtupa na angepoteza maono yake. Jina lake ni Hajiri, kama asingefunguliwa macho. Gichi msoro awe waga manalanye, gichi namndu mkawe waga manalanye, indi mmeso wake wakapoyo kaona kakilawana. Mungu aguse macho yako
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
uone kwa upya, ukaponye maono yako, ukaone baraka kwako. Inua mkono wako. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Yule Mungu aliyefungua macho ya Ibrahimu afungue macho yako. Yule aliyerudisha uhai wa Isaka maono ya Ibrahimu arudishe na uhai wa maono yako tena.
Jehova, roko riko riko,
Yule Mungu aliyefungua macho ya Hajiri afungue na macho yako asubuhi ya leo.
katika jina la Yesu.
Yule Mungu aliyerudisha uhai wa Ismaili katika mikono ya Hajiri arudishe na uhai wa maono yako tena, na maono yako yarudi kwenye mikono yako tena, ukaonekane na kukua na kuongezeka kimataifa.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea, pokea,
Mungu akuondoe kwenye family level, akupeleke kuwa mwenye majibu ya dunia.
pokea.
Mungu ayabariki maisha yako ingiapo na utokapo, na uitwe heri katika mambo yote.
Yes, ndio, ndio,
Macho yako yafunguke katika jangwa hili, na ukaone maji na chemichemi ya maji katikati ya jangwa.
yes, ndio Bwana. Yes, yes, ndio Bwana.
Macho yako ninayapaka na damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, pokea, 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 pokea katika jina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka, funguka katika jina la Yesu.
Tangu asubuhi ya leo hutakuwa na macho ya kawaida, na ukaone fursa kwenye maisha yako, na ukaone fursa kwenye maisha yako, na ukaone fursa kwenye maisha yako. Akubarikie Mungu Mwenyezi wingi hapo na utokapo, tangu sasa uitwe heri. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Jehova vigelegele.
Hebu, yes. Asante sana.
Hebu inua tu sauti yako mbele za Mungu, mwambie Mungu aseme na moyo wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mfalme, wewe ni Mungu katikati ya miungu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Unaishi, unamiliki na kutawala katikati ya miungu, hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Asante kwa ajili ya asubuhi ya ajabu, Mungu unayependa kusema nasi. Nami nakusihi ulitume neno lako, useme na mioyo yetu. Guse maisha yetu kwa upya, uonekane katika njia zetu na mapito yetu.
Asante kwa ajili ya juma hili jipya la ajabu, siku ya Jumatatu. Na asante kwa sababu utapenda kuibariki wiki hii ikawe ya baraka katika maisha yetu. Sema na kanisa lako, ulitume neno lako, usinyamaze ee Bwana. Uliumba dunia na nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana kwa neno la pumzi ya kinywa chako. Uliukomesha ukiwa na utupu na giza la dunia kwa neno, na hilo neno lako likawakomesha ukiwa na utupu na giza katika maisha yetu hata asubuhi ya leo. Utufariji, utugange katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Salama, salama,
Hebu inua mikono yako juu, sema salama rohoni mwangu asubuhi ya leo.
rohoni, rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, imba rohoni, rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well, it is well with my soul. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well, it is well with my soul.
Jesus. Pigie Mungu makofi mengi tena. Pigie na vigelegele vya shangwe, anastahili. Sifa hizi ni zako Bwana, na heshima ina wewe. Hallelujah. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise and Worship Team kwa kutuongoza vyema asubuhi ya leo. Kama kuna watu wamebarikiwa na sifa wangepiga makofi mengi zaidi zaidi tena na shangwe. Hallelujah. Ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya asubuhi ya leo, katika juma hili jipya tena, siku hii ya Jumatatu. Acha Mungu akatuhudumie kwa namna ya kipekee na ya tofauti, na acha nitangaze juma hili kuwa la baraka kwako, wala halitakuwa la msiba, lakini litakuwa juma la ushindi kabisa katika maisha ya kwako. Mungu atubariki sote. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wake, wainjilisti na mchungaji Mwaisaka kwa kuendelea kutuhudumia katika ibada hii. Bwana asifiwe. Naomba tafadhali kwa kuheshimu muda wako ufungue Biblia yako pamoja nami kitabu cha Waamuzi mlango wa 11. Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wanasema ameni kubwa. Neno la Mungu lasema hivi: basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, alikuwa mtu shujaa sana, lakini alikuwa mtoto au mwana wa mwanamke kahaba. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye Alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana. Na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta au wakamfukuza Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine tena kahaba. Ndipo Yefta akakimbia hao nduguze, akawakimbia hao nduguze. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baada ya wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, si ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena. Sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutakufanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Amen. Baba, asante kwa ajili ya neno hili takatifu asubuhi hii ya leo. Neno lako limeumba, neno lako limetufanya kuwa wapya kila siku itwapo leo. Nayo nchi na mbingu zilipokuwa zimefunikwa na giza na utupu na ukiwa, ni kwa neno lako tu uliondoa ukiwa na utupu na giza la dunia. Na mimi ninajua kwa neno lako utaondoa ukiwa na utupu na giza katika maisha yetu asubuhi ya leo. Seme na moyo wa kila mmoja, ukutane na haja zetu, e Bwana. Utukufu na heshima na enzi na nguvu zina wewe Baba yangu wa mbinguni. Sema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, tunatamani kusikia kutoka kwako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ni siku ya 37 katika mfululizo wetu wa mafundisho ya semina yetu au shule ya uponyaji, The School of Healing, na tuna kichwa cha semina yetu kinachosema usiasi maono ya mbinguni. Usiasi yale maono ya mbinguni. Na kichwa hiki cha semina kinapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume 26 mstari wa 19b. Paulo mtume akasema, sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Na tumetembea katika siku kadha wa kadha katika neno kuu linalosema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 11. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Lakini pia tumekuwa na mawazo ya kitheolojia yanayosema ni kwa namna gani unaweza ukashika maono yako. How to hold your vision. Unawezaje kushika maono yako na ukatembea katika maono ya kwako? Na tumeangalia mambo kadha wa kadha, chapter nyingi au sura nyingi, na kama ilivyo leo ni siku ya 37 na ni mfululizo wa mafundisho hapa kila siku asubuhi. Sasa tunavukia kwenye sura mpya kabisa ambayo niliweka kwenye course outline yetu, na nilikuambia before juu ya hekima ya kuku. Hekima ya kuku ndicho kichwa chetu ambacho tunatembea nacho asubuhi hii. Hekima ya kuku inayomsababisha kuku kutambua vifaranga na mayai viza. Kwa hiyo tunasema hekima ya kuku, tambua yai viza na kifaranga maishani mwako. How to hold your vision. Unawezaje kushika maono yako? Ni lazima utambue na uelewe kwa hakika ni nini yai viza katika maisha yako na ni nini kifaranga katika maisha yako. Na hekima ya kuku inaelezea waziwazi, tena ni jambo la wazi kabisa, kwamba kuku huwa anaatamia vifaranga na anaatamia mayai. Actually sio vifaranga, anaatamia mayai siku 21, anaatamia siku 21 kwa machozi mengi, hali hanywi, amefunga, na anatamia kwa nguvu zake zote kwa muda mrefu hapo. Na wakati anapoatamia namna hiyo, anachokijua ni kwamba mayai yote yanatakiwa kutotolewa na yawe vifaranga. Na anaweza akatotoa, anaweza akatamia mayai 20 au 10, na mayai visa yakawa 10 na vifaranga 3. Na mara nyingine mayai visa yanaweza yakawa mengi kuliko vifaranga. Lakini kuku ana hekima kuliko mwanadamu mwenye PhD. Huwa hapotezi muda kuhangaika na mayai visa. Anainuka na vifaranga vyake, anakwenda kuanza kuvilea, na anaondoka kwa moyo wa furaha. Na hakuna siku kuku atarudi kwenye mayai visa kuja kuyaangalia. Amewaachia waganga wa kienyeji na wachawi wahangaike nayo, lakini yeye anaondoka na vifaranga. Na hapa pana neno very philosophical way. Anasema, God grant me the serenity, accept the things I cannot change, courage to change the thing I can, and wisdom to know the difference. God grant me the serenity, accept the things I cannot change, courage to change the thing I can, and wisdom to know the difference. Mungu nisaidie na unipe uvumilivu na uwezo wa kupokea vitu ambavyo siwezi kuvibadilisha, lakini nitie nguvu na niwezeshe kubadilisha vitu ambavyo ninaweza kuvibadilisha, lakini nijalie hekima ya kutofautisha kati ya yai viza na kifaranga. Hayo makofi hayatoshi kwa watu ambao wanaelewa sawa sawa. Mabibi na mabwana, hapa ndiko mahali ambako watu wengi wamekwama. Kimsingi, watu wengi wamekwama. Ni nini visa kwenye maisha ya kwako? Ni nini kifaranga kwenye maisha ya kwako? Na hauwezi kushika maono ya kwako ukatembea nayo. Tunaposema how to hold your vision, lazima ujue ya kwamba visa ni nini katika maisha ya kwako na kifaranga ni nini. Na mabibi na mabwana, usiogope gharama ambayo umetumia kufanya mambo ukiamini ya kwamba vyote vitakuwa vifaranga. Kuna visa katika mayai ambayo umeatamia wakati mwingine kwa gharama kubwa. Wachache hawaelewi kwa sababu wanataka kila kitu kwao kiwe kifaranga na wana uchungu mkubwa sana. Haujawahi kuwa kama mama kuku.
Mama kuku huwa anateseka sana katika kuatamia. Hali, hanywi, hatoki nje. Anatamia kwa zamu, kwa nguvu kubwa, kwa kujituma. Na anakaa hapo kwa siku zote. Na akiamini ya kwamba vifaranga wote watainuka, lakini hawainukagi vifaranga wote. Kuna yai visa. Lakini kinachomshukuru Mungu na anachofundisha hapa ni hekima ya kuku. Namna ambavyo kuku akishamaliza kuatamia siku 21 na vifaranga hata kama alikuwa anatamia mayai 20 vikatoka viwili au kikatoka kimoja, mayai yote ameacha hapo, ameondoka, ana kifaranga, anahangaika kuhakikisha vinapata chakula au kifaranga kinapata chakula, mwewe hatagusa hicho kifaranga, na anahangaika kwa muda wote ambao anamlelea huyo kifaranga, hata hesabu mayai visa 20 aliyoacha kwenye kiota. Hiyo ni hekima ya kuku. Lakini mtu mwenye madigrii na PhD, kuna watu wana pressure, wana kisukari hapa, wana msongo wa mawazo kwa ajili ya kuhangaika na mayai visa maishani mwao. Unajaribu kugeuza mambo ambayo hayawezi kugeuka, na haya yanakutesa kwenye maisha ya kwako. Na kuna lazima ufahamu kuna visa katika maisha yako na kuna kifaranga katika maisha ya kwako. Ndio hapo ningesema hivi, hangaika zaidi na uwezo ulionao kuliko udhaifu ulionao. Lakini watu wengi wanahangaika zaidi na udhaifu walionao kuliko uwezo walionao. Niliwahi kutoa mfano hapa nikasema, mzazi yoyote mtoto wake akaja geography amepata 100 au 90, lakini English amefaulu sana, amepata A pengine. Chemistry na biology amepata A, math ana C. Huyu mzazi anaenda kutafuta mwalimu wa tuition kwa ajili ya kumfundisha mtoto wake juu ya math, kwa sababu amefeli hesabu, amepata C au amepata D, anakwenda kumtafutia mwalimu wa tuition wa hesabu. Lakini biology pengine amepata A, na masomo mengine amefeli, kwa mfano kama anavyosema amepata C, amepata D. Tuition zinazokwenda kufundishwa anajaribu kufundisha kwenye weakness. Lakini kama ni nchi zilizoendelea, tuition inatakiwa kwenye biology, pale ambapo mtoto amefaulu. Kule kwenye ufaulu ndiko ambako watu wanahangaika nako. Lakini hapa Waswahili wanahangaika na failure. Kule ambako amefeli ndiko ambako watu wanahangaika nako. Na utakuta kwamba mtu anakasana, unajua namtafutia mwanangu tuition. Kwa nini? Amefanya vizuri sana masomo yote 7, lakini mawili amefanya vibaya sana. Na nimemtafutia mwalimu wa tuition kwa yale masomo mawili. Mwisho anaweza akapanda kidogo akafika 50 na kule akashuka kabisa na akashindwa kubalance wakati mwingine. Kwa nini? Watu wanahangaika na udhaifu zaidi kuliko uwezo walionao. Asubuhi ya leo kile ninachotaka kufundisha hapa ni kuhangaika na uwezo ulionao kuliko udhaifu ulionao katika maisha ya kwako. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Jehova. Piga na vigelegele vya shangwe. Haleluya. Na ni lazima kujua ya kwamba una udhaifu upi, lakini pia una nguvu ipi. Kama haujajua ya kwamba ni wapi uko weak na ni wapi ambako una nguvu, strength yako iko wapi na weakness yako iko wapi, wakati mwingine utashindwa kuelewa ni kitu gani cha kufanya. Ndipo unapochanganya vyote kabisa, unachanganyikiwa kama Christmas tree na kama bendera ya Kenya, rangi mbalimbali, hakuna kumechi. Lakini kama ni mtu ambaye unafahamu weakness yako, ungesimama na strength ulionayo. Na kuna watu wanapoteza vitu vingi kwa sababu wanahangaika sana na udhaifu walionao. Hapa nimezungumza juu ya Yefta Mgileadi. Yefta anazaliwa nyumbani kwenye familia na anajikuta ni mtoto wa kwanza kwenye familia. Baadaye baba yake alimzaa ujanani, lakini alimzaa na mwanamke kahaba. Hakuwa ni mwanamke wa ndoa, alikuwa mwanamke kahaba. Kwa hiyo alizaa na kahaba huyu kijana ambaye ni firstborn katika familia yao. Akawa yaya, Akawabeba wadogo zake mgongoni. Sijui kama kuna watu wamebeba wadogo zao hapa. Siku hizi mna mouse girl. Sisi wengine tumebeba hapa mpaka mgongoni kuna alama ya kubeba wadogo zetu. Ninyi wengine sijui kizazi hiki cha nailoni hata akifahamu mambo ya zamani, potelea mbali. Lakini ngoja tuzungumze kidogo. Akawa yaya, akabeba wadogo zake kwa yule mama yake mdogo baada ya babake kuoa mwanamke mwingine. Akaitumikia familia sana. Alipoitumikia familia, wale wadogo zake wakakua, wakawa wakubwa. Walipokuwa wakubwa wakatambua kwamba huyu sio ndugu yetu, mtoto wa mama yetu. Na pengine mama yake Yefta alikuwa kahaba maarufu kwenye huo mji. Wa theolojia tunasema, kwa hiyo ikawa ni aibu ya familia. Kila mahali Yefta akipita, watu wanamwambia mtoto wa kahaba, mama yako kahaba, mama yako kahaba, mama yako kahaba. Kila akimuuliza baba, mama yangu, anasema ni yule kahaba ambaye ana kashfa hapa mjini. Watoto wake wadogo zake wakaanza kumtania mtoto wa kahaba, mtoto wa kahaba. Lakini ikaonekana huyu mtoto wa kahaba ni haramu. Mtoto huyu mwana haramu, aondolewe hapa. Wadogo zake wale wale aliowabeba wakamgeuka, wakaja wakamfukuza, wakamwambia ondoka, wewe ni mtoto wa mwanamke kahaba, wewe ni haramu, mwana haramu usiyefaa katika familia yetu. Tena unatuletea balaa na mkosi na kisirani mkubwa, toka. Lakini wadogo zangu niliwabeba, wakasema nimewalelea, kama ningelijua ningewaunguza na uji wa moto. Akasema kivyako vyako, kama ulichelewa ni wewe ulichelewa, lakini sisi tumekuwahi, lazima tukuondoe. Yalikuwa ni majeraha makubwa sana kwenye moyo wake. Lakini Yefta akaondoka, akaenda kukaa katika nchi ya Tobu. Alipofika Tobu, akajichimbia, akatafuta chimbo lake. Akamwambia Mungu, mimi ni mtoto wa mwanamke kahaba na siwezi kurudi au siwezi kupata mama mwenye discipline. Maana mama yangu ni yule kahaba, I will never change her. Siwezi kuchange. Yaani jina la mama yangu siwezi kulibadilisha. Ni kahaba tu. Labda pengine alishaenda mara kadhaa kumwambia mama, hii biashara ya ukahaba siuiache tu. Mama anasema nimezoea. Mama kwa nini? Anasema ni kwenye ukahaba huko huko nilikuzaa. Kama wale Wachaga wa Moshi, unamwambia, unamhubiria mzee wa Kichaga acha pombe ya mbege, anakuambia he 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 he, hata ulizaliwa kutokana na hiyo pombe ya mbege, kama sio mbege wewe usingezaliwa. Kwa hiyo huyu bwana amejaribu kumwambia mamake several time juu ya kubadilisha behavior yake, mama anakataa. Na hawezi kumbadilisha, hawezi kubadilisha title yake. Ni mtoto wa mwanamke kahaba, full stop. Hata kama mama akiacha ukahaba leo, lakini mji mzima unajua kwamba yeye alikuwa mwana wa kahaba. Hawezi kubadilisha. Kwake kuwa na mama ni visa. Kuwa na mama mwenye discipline ni visa. Na mimi nataka niongee hapa mambo machache. Kuna watu mmebahatika kuwa na wababa wenye discipline, una bahati. Kuna wengine hatukupata wababa wenye discipline, kwetu ni visa. Kuna watu mmepata neema ya kuwa na wamama wenye discipline wanaowapenda na kuwaombea, hiyo ni bahati. Kuna wamama wengine, na hata kwenye ofisi yangu ya kichungaji, mama anamroga mtoto wake to the maximum na kuhakikisha anapata kisirani cha kutosha, hiyo ni visa. Kuna wamama wanaofunga kuombea watoto wao na kuna wamama wanaoroga watoto wao. Kuna mnakataa nini? Kwani ninyi hamjaenda mkakuta watoto matahira wamekuwa mazezeta, watu wameunganishwa Freemason? Eti kutoa mtoto kafara hapa ni kitu cha ajabu, au kwamba hamkijui mnajidai wastaarabu sana nyie hapa? Kutoa mtoto kafara, kumfanya mtoto kuwa ndondocha, kuharibu future mtoto kwa sababu ya fedha. Hamjawahi kuona vitu kama hivi hapa? Alafu kuna wazazi ambao anahangaika na mtoto wake huyo huyo, anasema Mungu, hata kama ninakufa nalala njaa, nahangaika na mtoto wangu. Wapo watoto wa namna hiyo, wazazi wa namna hiyo pia. Kwa hiyo hata katika wazazi kuna visa na kuna kifaranga. Lakini kuna watu ambao mmepata neema ya kupata wazazi, haleluya, Mungu awabariki sana. Lakini wengine tumepata hata kama ni watoto wa kahaba, na tunajua ya kwamba hatuwezi kubadilisha. Nothing to change, nothing to lose.
Lakini kile ambacho tunaweza tukasema pale, tunasema tunajua jambo moja kama Yefta hakuhangaika na mama ambaye ni kahaba, hakufikiri au kutembea kwa kunyong'onyea. Kwanza nimefukuzwa, kwanza nimekataliwa na ndugu yangu kwa sababu ya behavior ya mama yangu, na kukata tamaa na kuhangaika. Alijua neno moja tu, God grant me a seniority. Hilo ndilo ambalo alifahamu. Anasema God grant me the seniority, accept the things I cannot change, courage to change the thing I can, and wisdom to know the difference. Nisaidie nibadilishe yale nayoweza kubadilisha na yale ambayo hayabadiliki unisaidie kuni-encourage, lakini nisaidie jambo moja, kujua ya kwamba hekima ya yai visa pamoja na kifaranga. Akagundua ya kwamba Yefta akagundua ya kwamba baba yake alimzaa hatiani, mama yake alimchukulia mimba hatiani, yeye ni mtoto wa mwanamke kahaba, lakini yupo Mungu anayekubali watu ambao, my God, my Lord. Biblia ninayosoma inaniambia Yefta akajiunganisha na Mungu, akaanza kutafuta uso wa Mungu, akaenda Tobu, akaenda kujichimbia Tobu, akatafuta chimbo lake hapo Tobu, akautafuta uso wa Mungu, akaabudu kumtafuta Mungu usiku na mchana. Akiwa hapo Tobu, Biblia inasema nguvu ya Mungu ikamvika na ujasiri na ushujaa mwingi. Alikuwa anafahamu jambo moja, ya kwamba mimi ni shujaa, ninaweza kuwa amiri wa majeshi, naweza kupigana vita, lakini kuna kitu ambacho nimeluzu katika maisha yangu. Kifaranga changu ni ushujaa, lakini visa ni mama yangu ambaye ni kahaba. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Ukikuta mtu ambaye amekamilika 100% na hata watu wanasema nobody, hakuna mtu aliyekamilika kwa 100% hapa duniani. There are some weakness, there are some strength. Kuna nguvu na kuna udhaifu katika maisha ya mwanadamu. Na ndio maana nasema ukiona mtu amevunja ndoa ya kwake ni kwa sababu amehangaika na mayai visa ndani ya huyo mtu ambaye ni mume au ni mke. Kwa hiyo unakuta saa zote anahesabu tu, huyu chafu, huyu atandiki kitanda, huyu afanye hivi, visa hizo, huyu mzuzu, huyu mwanaume gani, mwanaume suruali, huyu mwanamke ana kidomodomo, huyu mwanamke mvivu, huyu mwanamke mchoyo. Lakini katika kuhesabu visa kwenye ndoa, nataka nikuambie, na ndani ya ndoa, ndani ya hizo visa lazima kifaranga kinapatikana. Haikosekani kuwa na kifaranga. Ungepiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Na nikawaambia kwa hakika hakuna mahali ambapo pana visa kama kwenye ndoa. Kwa sababu kuna vitu ambavyo ulivitegemea sana, lakini ghafla ulipoingia kwenye marriage ya kwako, kwenye ndoa, ukakutana na visa. Sasa ukihesabu visa sana zikizidi, na unaweza ukapata pressure ukajiua, unaweza ukafa. Lakini katika ndoa yoyote, hata ingekuwa ya maaskofu, nataka nikwambie visa zimo, lakini na vifaranga vimo. Na ukiona watu wameamua kubaki kwenye ndoa zao, wameamua kuingia kuangalia vifaranga kuliko kuangalia mayai visa. Ukiangalia visa kwenye ndoa haubaki. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Kuna mavisa kibao. Hayo mavisa achia maganga wa kienyeji waende wakarogee. Lakini wewe hangaika na kifaranga kwenye ndoa, kwa sababu kila ndoa ina kifaranga cha kwake. Kuna mwanaume ambaye hajiwezi katika mambo yote, lakini atakusupport ukiamua kumpa nafasi ya kukusupport. Nataka nikwambie hivyo kabisa na uweze kuelewa. Kuna wanawake ambao hawajiwezi, ni makilaza kabisa, lakini ndani yake kuna kifaranga, kuna kitu ambacho kitakusababisha ufike mahali fulani. Haiwezekani kwenye ndoa kukawa na visa peke yake. Kuna visa lakini kuna na vifaranga. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa, wangepiga makofi ya kushangwe na ya vigelegele. Biblia inasema huyo Yefta akaamua kuondoka, akaenda Tobu. Akafahamu mimi nina kifaranga cha ushujaa, ninaweza kusimama nikaendesha vita, nitakwenda Tobu nikajifunze kumcha Bwana. Nataka nikwambie, katika mwanadamu aliyefukuzwa na ndugu zake, badala ya kwenda na vidonda vya tumbo, badala ya kwenda na sumu, badala ya kubeba watu, badala ya kuumwa mtu, alienda kutafuta uso wa Mungu. Pengine kesho utajua ya kwamba hakuna mtu kama Yefta ambaye amewahi kuwa mcha Mungu kama Yefta. Tunaweza kumfahamu mcha Mungu katika sadaka. Alipokuja kupigana aliweka nadhiri, akamwambia Mungu, kinisaidia vita hivi, chochote kitakachotoka kwenye nyumba yangu kunilaki nitakutolea. Na huyo Yefta alikuwa na mtoto mmoja wa kike. Alipotoka vitani ameshinda, mtoto wake wa kwanza wa kike akatoka na matari. Alifikiri ni mbwa atamlaki au paka, lakini alikuja mtoto wa kike wa pekee na akasimama pale akamwambia, ninamheshimu Mungu wangu, nitamtoa mtoto huyu mbele ya madhabahu, nitamwacha kwa Mungu wala sintahangaika. Akamchukua mtoto akamweka juu ya madhabahu, akamtoa sadaka kuteketeza. Akabakia hana mtoto wa kike wala wa kiume, lakini akabaki na Jehova peke yake. My God, my Lord. Nataka nikuambie kuna watu waliotoa sadaka na wana makovu ya sadaka mbele za Mungu. Wewe achana na change change zako na bado unataka budget ya usharika isome usikie sawa sawa. Kuna watu wana makovu ya sadaka. Sasa hizo jerojero zako na bado unazikomalia mpaka unamkaba mchungaji wako. Upone kwa jina la Yesu. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Baba mchungaji, hapa sijui kama zilitumikaje pesa hizi. Tunataka kujua sisi wa Kristo wenyewe wa Luteri, mpone. Kuna watu wana makovu ya sadaka. Mtu amechukua mtoto wake wa pekee akamtoa sadaka. Yuko Yefta aliweka nadhiri akaiondoa. Sio wewe baba mchungaji na fungu langu la 10. Ah, unajua mtoto aliugua. Oi. Fungu langu la 10 tena mchungaji, kuna jambo nilipata sikuweza kutoa. Naomba tena uniombee mwezi huu, labda Mungu akipenda huko mwishoni. Unabadilika badilika kama kinyonga. Oi. Wewe ukae hapo tu bwana, ubarikiwage kwa neema neema hivyo hivyo uende. Lakini usifikiri, usikutane na watu ambao waliweka nadhiri na wakaziondoa. Nadhiri za gharama. Na watu hapa mmeahidi, mmeahidi kanisani, mmeahidi, hamjawahi kuondoa. Lakini ninawabariki, tumbarikiwage kidogo kidogo, mwende msife, mpone. Alo, alo. Yefta aliamua kutafuta chimbo. Akajua kwa hakika mimi ni mtoto wa kahaba na siwezi kubadilisha hiyo title nikiwa hapa, nitakwenda Tobu. Biblia inasema alipokwenda Tobu akajiunganisha na madhabahu, akaamua kutafuta uso wa Mungu. Mungu akamvalisha ushujaa, na aliposimama kwenye ushujaa, hapo hapo wale wazee waliomfukuza wale wale wakamfuata Yefta. Wakamwambia, tumepigwa na wana wa Amoni, tumeonewa vibaya mno, tumepigwa vibaya mno, na hakuna mtu wa kututoa hapo, ni wewe peke yako. Akasema, mmenifuata mimi na ni mimi mliyenifukuza mkasema ni mtoto wa mwanamke kahaba. Kwani mama yangu ameacha ukahaba? Asema hayo ni mambo ya zamani. Haya ni mambo ya zamani tu, hata sisi tunashangaa, sisi tulikunywa ugoro siku hiyo hata tuelewi vizuri. Tumeona tu tuje kukuchukua urudi nyumbani mtoto mzuri ukatusaidie. Yamewashinda. Lakini akawaambia, sirudi bure. Mlinifukuza mkaninyang'anya nyumba na mali na mashamba ya baba yangu na mkaniondoa kwa nguvu. Sirudi bure mpaka tumewekeana mkataba, nikiwapigania vita hivi nikivishinda na nikairudisha nchi, lazima niwe president kwenye hiyo nchi, lazima niwe rais. Andikeni mkataba. Ikasainiwa mkataba, katiba ikabadilishwa, akaondoka Yefta, akaweka nadhiri, maana ana Mungu wake aliyejichimbia katika chimbo la Tobu. Na hapo alipofika akaenda akaikomboa nchi. Badala ya kupata mashamba ya baba yake, badala ya kuwa tu mwanafamilia, badala ya kuwa kaka mkubwa wa kwanza, alipoamua kuatamia kifaranga, badala ya kuwa the leader of the family, alikuwa the leader of the nation. My God, my Lord. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie habari ya kifaranga na visa. Mabibi na mabwana, katika mikono yako kuna kifaranga, kuna visa. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninataka nikuambie ni muhimu sana kuachana na mawazo ya visa. Lazima uhangaike na mawazo ya kifaranga. Lazima uangalie mahali ambapo pana chimbo la kujichimbia. Tafuta Tobu ya kwako. Wale ambao wamekunyanyasa achana nao. Wale ambao wamekunenea mabaya achana nao. Ule udhaifu ambao unao achana nao. Tafuta Tobu ya kwako, nenda kajichimbie mahali. Tafuta chimbo la kwako. Mimi nimeamua kutafuta chimbo la Morning Glory. Hapa ni chimbo la kwangu, sitoki hapa mpaka kinaeleweka. Sijui kama kuna washindi ambao wananielewa hapa asubuhi ya leo.
Nasema hili ni chimbo la kwangu, hapa ni tobu ya kwangu. Nikitoka tobu sitoki kama mtu wa kawaida. Walininena sawa, wamenifukuza sawa, nimeamua kukimbilia tobu. Ni mahali ambapo pana madhabahu ya Jehova. Nimeamua kusogea karibu na Jehova. Nguvu zangu zina Bwana wa mabwana, uwezo wangu unatokana na Jehova peke yake. Sijui kama kuna washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa. My God, my Lord. Biblia inasema mtafuteni kwanza Mungu na ufalme wake, na hayo mengine mtazidishiwa. Na mimi nasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia waziwazi ya kwamba acha Jehova akawazidishia asubuhi ya leo wale ambao mmeutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Hayo mengine ya duniani mnazidishiwa. Asubuhi unazidishiwa, mchana unazidishiwa, na jioni unazidishiwa. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Mabibi na mabwana, ukiona ninaomba, ukiniona ninaimba, ukiniona ninahubiri, niko tobu, natengeneza heshima. Usipambane na waliokudharau, watengenezee heshima. Mabibi na mabwana, huna haja ya kupambana na vifaranga, tengeneza heshima. Ukiniona asubuhi saa 10 niko barabarani na utafuta uso wa Mungu na kuja kwenye hii madhabahu, natengeneza heshima. Na mimi nataka niwaambie wa baba mlioko hapa, wa mama mlioko hapa, kama kuna familia zimekunyanyasa, mama umeolewa kwenye familia wamekunyanyasa mawifi, usihangaike kupambana nao, hao kwako ni visa. Tengeneza heshima. Tuko hapa kutengeneza heshima. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie tuko hapa kutengeneza heshima. Ukiniona ninaimba, natengeneza heshima. Ukiniona sionekani mtaani, niko tobu. Nikitoka tobu kitaeleweka. My God, my Lord. Mimi sijui kama kuna washindi hapa wangenisaidia kupiga makofi ya shangwe na vigelegele. Piga tena makofi yanayoeleweka. Oh, piga vigelegele vya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie niko tobu, niko tobu. Mimi ni mwana wa kahaba, niko tobu. Mimi ni mwana wa kahaba, nipo tobu. Kuna watu wa ukoo walinisumbua, kuna watu wa majirani walinihangaisha, kuna watesi waliinuka kinyume changu. Niko tobu, na watengenezea heshima. Nikitoka hapo, my God, my Lord, lazima kieleweke. Sijui kama kuna washindi wako hapa. Piga vigelegele, piga na makofi ya kutosha, piga vigelegele, sema haleluya. Sijui kama kuna kina Yefta kwenye ibada hii wanaosema tunatengeneza heshima. Asubuhi tunatengeneza heshima, mchana tunatengeneza heshima. Inawezekana hakuna kitu unazalisha, lakini unatengeneza heshima. Inawezekana unaenda kwa hasara, lakini unatengeneza heshima. Lazima uwaambie wale ambao walikudharau, ninawatengenezea heshima, niko tobu, nikirudi narudi kivingine kwa jina la Yesu. Na mimi nataka nitangaze wasiwasi ya kwamba kuna watu wanarudi kivingine. Kwenye biashara unarudi kivingine, kwenye huduma unarudi kivingine, kwenye maisha unarudi kivingine. Kwani mnashangaa nini? Hawapo watu walionifitini, hawapo watu waliohangaika kuharibu maisha ya kwangu, nikawaendea kwenye chimbo tobu. Nimerudi leo, watu wako kule barabarani. Lazima kutengeneza heshima. Sijui kama kuna watu ambao wako hapa pamoja nami, na mimi nataka nikuambie, mapito unayopita sio mapito ya kukua. Uko tobu, unatengeneza heshima. Washindi wangepiga makofi ya shangwe, piga na vigelegele. Hayo makofi hayatoshi. Mabibi na mabwana, ndani yako nasema kuna uweza, ndani yako nasema kuna uweza, kwenye mikono yako kuna uweza, kwenye moyo wako kuna uweza. You are not weak, you are not alone, you are not empty. Wewe sio tupu, wewe sio dhaifu, kuna uwezo ndani yako. Wako wapi wanaopokea? Nasema tena pokea, nasema tena pokea, nasema tena pokea. Piga makofi, sema. Inapigwa mizinga 21. Pa! Watu wanauliza, ni kitu gani kimetokea? Sema ni yule mwana wa kahaba zamani. Ni zamani alikuwa mwana wa kahaba, sasa ni rais wa nchi hii. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais. My God, my Lord. Dharau yako itageuka kuwa heshima. Hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupanda katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa kwa machozi, hufufuliwa kwa furaha. Wako wapi washindi wanaosema Ninaamini hapo mbele kuna kitu kinatokea. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie nisubiri hapo mbele. Nisubiri hapo mbele. Leo ninaonekana ni mwana wa kahaba, leo nina maneno ya makufuru, leo ninaenda kwenye umaskini. Nisubirini hapo mbele. Na mimi ninawaambia ninyi washirika wa ibada hii, kama hamuelewi mahubiri haya, acha potelea mbali, mhubiri anaelewa peke yake. Nisubirini hapo mbele, kitaeleweka. Mwaisaka, nisubiri hapo mbele na wachungaji wenzako, kitaeleweka. Nyewe wainjilisti, nisubirini hapo mbele. Leo ni mwana wa kahaba, kesho nitapigiwa saluti. Wako wapi washindi hapa ambao wanaelewa asubuhi ya leo? Nasema pokea, nasema pokea. I salute you in the name of Jesus. I salute you in the name of Jesus. Wako wapi washindi hapa? Akina Yefta, piga makofi ya shangwe, piga vigelegele, sema. Hivi kuna wakina Yefta hapa? Kuna watu wamenyanyasika kwenye maisha? Je, kuna watu waliowahi kuvurugwa? Je, kuna watu ambao wanasema niko kwenye chimbo, nipo kwenye chimbo, hata kama ninalia leo niko kwenye chimbo. You are not empty. Wewe sio bure. Kuna kitu ambacho hapo mbele lazima kitaeleweka. Inawezekana saizi hawakuelewi, lakini hapo mbele kitaeleweka kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi wanaosema hapo mbele kitaeleweka? Maisha yako ya leo, kesho yatakuwa ya tofauti. Wewe una future, wewe una kesho yako. Wanaopokea wangepiga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Ukiniona ninahubiri, niache nihubiri. Ukiniona natoa sadaka, mniache nitoe sadaka. Wala usiniulize, niache nitoe sadaka. Kwa nini natoa sadaka? Niko kwenye chimbo. Niko kwenye chimbo. Niko kwenye chimbo. Kuna vitu ambavyo unaviona ni vya kawaida, mimi sivioni ni vya kawaida. Niko tobu, lakini ninajua nitawarudia tena, nitarudi kivingine. My God, hivi haujui kuna kurudi kivingine? Hekima ya kuku. Ngoja nikwambie, kuna vitu vile ambavyo watu wote wanafikiri ni negative, lakini kuku anaamini ni positive. Watu wote mpaka madaktari, maprofesa wanaamini kabisa mchanga ndio unaochafua, udongo ndio unaochafua. Na kutaka kuwa safi, ukatafute maji uoge nayo. Ni wewe. Kuku amekubishia, anakuambia wewe kanawe maji, mimi nitanawa udongo ule ule unaokuchafua wewe, mimi nitaoga, alafu tuangalie mimi na wewe nani. My God, my Lord. Hivi una ubishi wa kuku? Nataka nikwambie, ni akubishia ubishi wa kuku hapa na kubishia kikuku kuku, lazima kitaeleweka kwa jina la Yesu. Kama kuna watu wanasema njia ni hii, mimi nitapitia hapa, lakini mtanikuta nimefika. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie utanikuta mahali ambapo hautadhania kwamba utafika. Ai, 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 ai. Hapa nataka kusema jambo moja tu. Kuna watu wanaweza kusema kwa sasa hivi kwa kweli kama hauna degree, kama hauna degree, kama hauna degree maisha ni magumu kwako sana. At least uwe na degree moja. Yaani umesoma sana uwe na degree moja. At least uwe na degree moja. Yaani kama hauna degree, yaani umesoma soma tena kidogo uwe na masters. Yaani kama zitakuwa za Kinigeria za kitapeli. Ngoja nikuambie, usiende kwa sababu watu wanavyokwenda, wala usiende kwa sababu watu wanavyosema. Dunia nzima inasema udongo ndio unaochafua. Kuku kati ya ubishi kasema udongo unawachafua ninyi, mimi ninauogea kwa raha zangu, najisugua mgongo na mbavu, nasugua kucha kwa huo huo udongo, halafu nikitoka hapo kitaeleweka. Bata kati ya ubishi, bata akamwambia, aka mwenzangu, wewe oga na udongo, mimi naoga na maji, lakini angalie ngozi ya bata na ngozi ya kuku, ipi safi? Ndio maana nakwambia mwendo wako sio mwendo wa kawaida. Mwendo wako sio kama watu wasemavyo. Watu wakiwa wanasema Tanzania ina maisha magumu, sijui hakuna fedha, waambie ni wewe hauna fedha, Mungu wangu atanipa. Wako wapi washindi ambao wananielewa, wanaotia ubishi wa kuku? Wako wapi hapa ambao wanasema tunatia ubishi wa kuku? Piga vigelegele, sema haleluya. Kwa hiyo kuna maneno ya mtaani kweli yanawasumbua watu.
Sijui nini na nini na nini. Soma wewe, tutakuja kukuajiri sie. Tena uende shule upesi, na namaliza ibada uende haraka. Nenda kafanye na hiyo PhD yako upesi. Tutakuja kukuajiri kwenye organization zetu Mama Letara. Tutakuja tu, halafu tunawaambia mmekuja kazini saa ngapi? Darasa la 7 hapo. Mmoja, kwa nini mmechelewa? Ah, bosi director. Ndio. Kwa nini tunaweza, tunaweza. Wako wapi washindi ambao wanasema tunaweza, tunaweza? Nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Piga makofi ya shangwe. Haleluya. Ukienda kwenye duka lako ambalo linaenda kwa hasara, liambie hilo duka asubuhi na kutilia ubishi wa kuku. Yaani nakutilia ubishi wa kuku. Sijui mambo yako hayaendi sawa, una programu unafanya, unajenga majengo na pesa hakuna. Fika kwenye hilo jengo, ambia wewe gorofa, nakutilia ubishi wa kuku, hakuna cha ukata, hakuna ya kwamba hakuna pesa, lazima finishing ifanyike, lazima niingie kwenye hiyo. My God, my Lord. Wako wapi watu ambao wananielewa asubuhi ya leo? Nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Yes. Nenda kivyako vyako. Toka kivyako vyako. Ishi kivyako vyako. Usihangaike na watu wanasemaje na mambo yanakwendaje, wala magazeti ya udaku yanasemaje, wala Majira wala Mzalendo. Hiyo hainihusu. Magazeti yakitaka yajisome yenyewe kama yamechoka, lakini mimi nitakwenda na Biblia kwa jina la Yesu Kristo. Naenda na Jehova, naenda na utukufu wa Bwana. Inua mkono, piga makofi kama mbao. Time is over, time is over, time is over. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Tunaotaka kutia ubishi wa kikuku asubuhi ya leo, na uje hapa. Tunataka kuomba kwa ajili yako. Njoo hapa. Njoo haraka. Kuna watu wachache wanaosema, Mungu nisaidie kutambua visa na kifaranga kwenye maisha yangu. Kuna visa na kuna kifaranga. Nisaidie kuondoka na kifaranga. Visa acha niachane nayo. Waache waje kubeba waganga wa kienyeji, watajua pa kupelekea. Huo ni uchafu wao. Lakini mimi naondoka na kifaranga cha kwangu. Kuna kifaranga kwenye maisha ya kwako ambacho unasema ninakiona na miaka mingi nimekuwa nikihangaika na weakness. Umesumbuka na udhaifu sana kwenye maisha ya kwako. Njoo hapa haraka. Tunataka tuombe kwa ajili yako. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Ninawaona watu wengi kabisa wanahitaji neema hii ya Mungu. Fanya haraka upesi, njoo kwa mwendo haraka. Muda wetu hautusubiri. Inua mkono wako juu. Tunataka tuombe kwa ajili yako. Rudia maneno haya kwa sauti kubwa pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Wewe ni Mungu uliye hai. Umesema na moyo wangu. Umesema nami Mungu. Katika udhaifu nilio nao kuna nguvu kubwa. Katika kuanguka nilikoanguka kuna kuinuka tena. Katika umaskini na unyonge kuna utajiri na ukwasi. Katika ujinga na kupotea kuna hekima na maarifa. Leo nimekuja mbele za uso wako. Ninahangaika na uwezo nilio nao. Ninaukataa udhaifu nilio nao. Ninauacha udhaifu huu hapa. Kwa kweli ninao udhaifu na umenisumbua kwa muda mrefu. Nimehangaika na huo udhaifu, lakini leo ninauacha kama Mtume Paulo alivyoomba mara 40. Zaidi ya mara tatu ameomba katika utimilifu wa maombi ya kwamba mwiba ulio ndani yake umtoke ndani yake na apone katika huo mwiba. Lakini Mungu akamwambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Na mimi ninajua Mungu mwiba nilio nao, lakini umeniambia neema yako inanitosha. Neema yako inanitosha. Neema yako inanitosha. Uwezo wa mbingu, mamlaka ya mbingu na yadhihirike katika uwezo na neema ulionijalia. Kwa jina la Yesu, roho ya udhaifu, mawazo dhaifu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo e Bwana, na nibadilishe kuwa mtu mwingine. Najivika nguvu na uweza. Najivika nguvu na uweza. Najivika nguvu na uweza. Tweka roho ya udhaifu. Tweka udhaifu. Achia maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, endelea kuomba. Piga kelele wala usinyamaze kwa dakika hizi chache. Mwambie Bwana Yesu neno asubuhi ya leo. Mwambie juu ya udhaifu ulio nao, lakini achana na udhaifu huo. Mwambie Bwana juu ya uwezo ulio nao, juu ya neema ulio nayo, juu ya kifaranga kwenye maisha kwako, maana mkono wa Bwana hutimilika katika udhaifu. Inua sauti yako, piga kelele wala usinyamaze. Sema mbele za Bwana asubuhi ya leo maneno machache. Sema na Jehova kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na mimi ninawaombea watoto wako hawa ambao wamepita katika udhaifu kwa muda mrefu, wamesafa katika kuangalia udhaifu walio nao kuliko uwezo na nguvu walizo nazo. Nami nasimama kwenye madhabahu, e Bwana, kwa mamlaka ulionipa kama mchungaji na kuhani, nasimama kinyume kabisa na roho zote za udhaifu na laana kwa jina la Yesu Kristo. Kila majuto ambayo wametembea nayo, kila shida ambayo wamebeba katika maisha yao, asubuhi ya leo natangaza ukombozi juu yao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho za laana, roho za kisasi, nguvu zote za giza, kila aina ya uchungu ambao wamebeba maishani, udhaifu ule ambao wanatembea nao na umewalemea kwenye ndoa, umewalemea kwenye uchumi, umewalemea kwenye familia, umewalemea katika maisha ya kawaida, kila udhaifu ambao wanao, every weakness come out in the name of Jesus. Toka, toka, toka udhaifu wa kila namna, toka kwenye hisia, toka kwenye mawazo, toka katika maisha ya watu hawa. Achia vifungo vyao kila mahali ambapo pamebeba udhaifu, udhaifu wa magonjwa, magonjwa ya kisukari, pressure, kansa, magonjwa ya kila namna, magonjwa ya vidonda vya tumbo. Toka udhaifu, toka udhaifu, toka udhaifu, toka udhaifu, toka udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Laana za kila namna, roho za mateso, manguvu ya giza, toka, achia, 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 achia. Jitenge na nafsi hii, jitenge na nafsi hii. Mapepo, majini, roho za laana, toka, toka. Roho la bumbwazi na wazimu na ujinga, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, wabariki watoto wako asubuhi ya leo. Ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawafunika watoto wako hawa, ninawaficha katika mikono yako yenye neema. Damu yako ya thamani ikapate kunena mema. Wabariki watoto wako hawa, e Bwana. Ulibariki kanisa lako siku hii ya leo, uibariki juma hili na wiki hii ya pekee, ikawe ya baraka katika maisha yao, ukavunje vifungo na nira na mateso na laana. Baba, ninawabariki watoto wako, ninawaficha damuni mwako. Ruhusu utukufu na uso wako uende pamoja nao. Wabarikie Mungu Mwenyezi waingiapo, wabarikie Bwana watokapo. Damu yako ya thamani ikapate kuwanenea mema, washike na mkono wako ulio hodari. Baba, wabarikiwe waingiapo na watokapo. Zikubali dhabihu na sadaka zao asubuhi ya leo, zikakubalike katika uso wako. Ninawapatanisha na madhabahu yako na uwezo unaotoka kwenye mkono wako ulio hodari. Ninawapatanisha na madhabahu kwa njia ya sadaka na sala na maombi. Wabariki waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Wote tuseme amen. Inua mkono wako juu, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Na uitwe heri na mbarikiwa, na kila ulifanyalo likapate kufanikiwa. Tunaubariki uwezo ulionao. Tunauinua uwezo kwenye maisha yako. Tunabariki vifaranga vyako vikawe, heshima yako ikawepo, ukatengeneze heshima katika maisha yako. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pigie Jehova makofi mengi